Soko la Vingunguti, hapa shughuli za uchinjaji na utengenezaji wa nyama ya ng'ombe pamoja na mbuzi zinaendelea. Katika eneo hili wanawake hawajabaki nyuma, hufika hapa na kusubiri vichwa, miguu pamoja na mikia ya ng'ombe, kondoo na mbuzi kwa ajili ya kwenda kutengeneza supu ya kongoro. Lengo ni kustawisha uchumi wao. Katikati ya usiku husaliti usingizi ili kufika hapa kuwahi kitoweo hicho kinachopendwa na wengi. Wengine hulazimika kulala hapa ili kukwepa changamoto za njiani.
Sababu kama ni upande wa wanawake, kama mtu anakuwa na yani ni uwezo tu wa kufanya kazi na uwe na uvumilivu wa kwa kutokusema labda usingizi, uwe mvumilivu wa kufanya kazi. Ina ugumu fulani katika kupitia usiku, kwa sababu inawezekana ka mwingine ushazoea kulala, mwingine labda hujazoea kufanya kazi kama hii ya usiku. Tunatenda vitendea kazi tunavyofanyia kazi ni sio rafiki kwa kufanyia kazi, ila kwa kazi tunayoifanya inatubidi tutumie vitendea kazi hivyo.
Kutokana na changamoto mbalimbali, wapo ambao walishindwa kuendelea na biashara hiyo ambayo hufanywa zaidi na watu wa pato la chini. Waliporwa fedha zao hata kufanyiwa vitendo vya kikatili wakiwa njiani majira ya usiku wa manane.
Kwanza mazingira ni magumu. Wanawake yani kuanzia kutoka saa 6 wanawake bado wanahangaika kutafuta hiyo miguu, sijui ulimi hizo watafuta machinjio kule walete huku kuja kutengenezewa. Kwa hiyo nakuta changamoto fulani ni kwamba bado Vingunguti tuna changamoto ya watu wanawake hivi kunyang'anywa simu zao, kuporwa pesa zao. Kusema ukweli tunapata shida sana, bado hatujapata mazingira mazuri, yani yale ulinzi kamili bado hatujaupata kwa ujumla. Kwa hiyo tunachoomba, hebu watuangalie kwanza kwa hili swala kwa sisi wanawake. Kusema ukweli tunataabika sana.
Ingawaje baadhi hudharau biashara hiyo, lakini wenyewe husema wanakimu mahitaji ya familia zao na ni mashujaa mbele ya jamii zao.
Tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo si salama. Kwanza, usalama wa mali zetu, fedha, kwa sababu saa 10 inabidi uamke. Barabarani kwa watu wanakaba, unaporwa hata ulichonacho. Changamoto tena unagharamikia tena labda chakula, unatumia labda chakula unapika labda 50,000 au 60,000. Ukifika barabarani tena site hao. Si tena wakija wanachukua vyakula hata kama ni vya moto hawajali nini, hawajali nini. Na vyombo wanataifisha, wanapeleka vyakula wanamwaga, sahani wanavunja.
Baadhi ya wanawake ambao walishindwa kuendelea na biashara hiyo, ambao hawakutaka kurekodiwa kutokana na visa vya udhalilishaji uliochupa mipaka ya utu wakiwa njiani kuusaka mkate wao kwenye soko hilo, wanasema kuna haja ya mamlaka husika kuweka usalama ili kuzuia madhila kwa wanawake hawa na watu wengine kwa ujumla, lakini pia wadau wengine kuwezesha kwa vitendea kazi ili kupata bidhaa zenye ubora.